Sana. Balaa lote tutaliona ile siku ya wananchi pale. Tujae kama wote. Twin na yeye aseme kitu. Mimi ni Doto, huyu ni Kulo. Kwa hiyo tufanye masiala atakuwa ongeagi sana. Twin na yeye sema neno.
Uzuri sisi tulikuwepo ile siku ya mabingwa. Kwa hiyo wananchi wenyewe wanaelewa vibe yake. Sema tu Yanga mambo mambo poa, wanashindana na sinauliza watatoboa.
Poa sana, nauliza watatoboa. Asante.
E bwana, tatu Tuitikie basi huko.
Bila.
Tatu Aibu yetu aibu yao.
Bila.
Saidi B kule wajipange. Si tushamaliza. Hatuchomi mwindi kwa tochi wala tushoni panga siku hiyo. Tushajipanga. Tumemaliza.
Si wanasema najiweza, wetu kutane uwanjani.
Habari zenu jamani, mlopo uwanjani, mlopo mitani, mna raha. Leo hatushindani na hatubishani, Yanga humsimu ni balaa. Ligi FA tunabeba tena, Yanga bingwa tena. Yes.
Poli poli pwalila bompora, nampenda Yanga shabiki wa. Eh bwana, tukutane tarehe 6 au sio?
Je, oya Djigui Diarra si ndo mdaka mishale? Ndo anayefanya wapinzani washangilie sare. Bakari Nondo the captain ndo Mwamnyeto. Huyo Aucho dokta wa kusoma mchezo. Ebeneza Makambo anawajaza. Mayele mayele mayele. E bwana, tarehe 6 tuongee sana. Yes.
Jamani, tuwashangilie, tuwashangilie bwana. Hawa ndo wana Yanga wenyewe hao, safi kabisa. Yes. Sasa taarifa kuhusiana na viingilio vyetu, naomba mnisikilize kwa makini sana, kwa sababu hizi ticket nikishatangaza hivi hapa na kuelezea zinapatikana wapi, chap, zimekwisha. Kutakuwa na ticket aina tatu ama nne au tano. Ngoja mnisikize kwa makini. Kwa shilingi 10,000 nasema orange, machungwa na mzunguko, shilingi 10,000. Kuna VIP C, VIP C 20,000. VIP B 30,000. VIP A ni 150,000. Unapata jezi moja, usafiri kutoka Jangwani kwenda uwanjani na kurudi Jangwani, escort ya polisi, kiti chako maalum VIP kabisa special pale stadium, na kiburudisho wakati wa mapumziko. Hii ni VIP A 150,000, unastarehe kabisa. Narudia tena, unapata jezi moja, usafiri kutoka Jangwani kwenda uwanjani na kurudi Jangwani salama kabisa, kwenye escort ya polisi, kiti chako maalum pale stadium, na kiburudisho wakati wa half time unapoendelea kuburudika na kushangilia timu yako. Kuna VVIP, hiyo ni kiwango cha juu kabisa. Kiasi chake ni 300,000. Unapata jezi ya mbili, jezi mbili, lunch hapa Serena, usafiri kutoka hapa Serena kwenda uwanjani na kurudi hapa Serena baada ya mchezo, escort ya polisi, special seat VIP, kiti maalum VVIP, viburudisho wakati wa mapumziko. Narudia kwa mara nyingine tena, 300,000 kwa VVIP, jezi mbili, lunch hapa Serena, usafiri kutoka hapa kwenda uwanjani na kurudi, escort, mabibi na bwana, kiti chako maalum kabisa, viburudisho wakati wa mapumziko. Hayo ndio maelezo ya ticket zetu. Sasa Kuna vituo mbalimbali, naomba hivi pia nivisome vizuri sana kwenu. Kuna ambaye labda hajaelewa, nirejee hayo ambayo nimeeleza, hajasikia vizuri? Yako vizuri kabisa, si ndio? Hapa naona kuna watu wako Sudan, wako Afrika Kusini wanatuangalia, wanataka kupata maelekezo. Haya, ngoja hizi taarifa za kwanza kabisa nitamke kwamba siku yenyewe pale uwanjani hakutakuwa na mauzo ya tiketi. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kujiandaa vizuri. Popote pale ulipo ndani ya nchi yetu, na hata ambao wanaangalia Sudan na sehemu nyingine ambao wananiangalia hivi sasa wanaanza kuniandikia messages, naomba tafadhali sana nunua ticket wakati huu kama utakuwa unaingia nchini Alhamisi ama Ijumaa, ili siku yenyewe husika. Mambo ni mswano, N-card yako, CRDB kama ambavyo mmesikia pia wanasaidia katika mauzo simple kwenye application yako popote pale duniani hivi sasa, si ndio? Bila matatizo kabisa. Lakini la msingi zaidi, nchi nzima, ndugu wananchi, popote mlipo Tanzania hapa, naomba uende kwenye kituo cha TTCL sasa hivi, nenda kachukue tiketi yako. Kama hauna N-card utainunua pale kwa bei nafuu kabisa. Kama unayo, waswipe tiketi yako iko poa, usafiri salama. Huu ndio mtoko wa wana Young Africans. Njoo tushuhudie ByutiByuti. Sasa kwa vile list ya wauzaji ni ndefu, naomba hii kama mtajali sana tuweze kuiweka mtandaoni mara moja baada ya kikao hiki. Sawa, naona pale mkuu wangu wa IT upo. Sawa kabisa. Tunaweka mtandaoni mara moja, kwa hiyo kila mtu anaweza akaangalia wapi anaweza kaenda. Lakini kwa urahisi zaidi, kwa mara nyingine naomba nirudie, TTCL kituo chako mkoani, nenda sasa hivi jipatie tiketi yako, uje tuburudike pamoja kama msafiri. Mambo mswano. Ukifika pale una swipe tu, unaingia katika eneo lako, una enjoy, unafurahi. Huu ndio mtoko wa wana Young Africans, wiki ya Mwananchi 2022. Haya, mimi kwa mujibu wa ratiba yangu nimemaliza vipengele vyote. Nashukuru sana meza kuu. Asante mwenyekiti, nashukuru sana wajumbe, washereheshaji wetu, mambo safi, hamna wasiwasi. Wasanii wetu naomba tuendelee kubaki pamoja hapa na sisi, waandishi wa habari, wadhamini washirika wengine, Sport Pesa, GSM Sport, nawashukuru sana waandishi wa habari na wananchi popote pale mlipo. Mambo ni ByutiByuti.
Ameweza kujionea jinsi ya CRDB ambayo imeingia kandarasi ya kudhamini wiki nzima hii ya wananchi na matukio yote ambayo yatafanyika kuanzia leo mpaka siku ya kilele. Na sisi kutoka hapa tuna la ziada tena, lakini tusi endelea kutazama Azam TV. Azam TV.